Kiufundi, maanake tayari una ushindi, una sababu ya kufungua mechi.
Yeah. Yani tayari una kitu ambacho kama kitabaki kama kilivyo tayari utakuwa umekwenda kwenye raundi inayofuata. Kwa hivyo una haja ya wewe kuwa makini zaidi kuliko hata yule ambaye hana cha kupoteza, kwa sababu yule anaweza kuja na force yote, kwa sababu hata akitoka draw ametoka, ukimfunga moja ametoka, ukimfunga tano katoka. Kwa hiyo yeye anachoangalia ni namna gani anaweza kubadilisha na yeye kupita. Kwa hivyo atakuja na nguvu zote. Kwa hiyo Simba wanahitajika kuwaheshimu kama ambavyo waliwaheshimu kule wakati wanacheza ugenini na kuwashambulia pale inapobidi kwamba wanatakiwa kushambuliwa, kwa sababu mwisho wa siku nao ukiweka tu nyuma unakaribisha nusu yako ichezewe sana, unaweza ukafanya makosa. Kinachofanyika kuruhusu sana kukaa nyuma sehemu yako ni makosa unafanya. Yaani kama timu lazima ufanye makosa. Unafanyia sehemu gani ndo ambacho kinaweza kikawa kinaendelea kukulinda. Kwa maana kama unafanyia karibu na 18 yako, obviously utaadhibiwa tu, iwe kwa free kick, iwe kwa nini, unaweza ukaadhibiwa. Kwa hivyo sio mechi ya kukaa sana nyuma, lakini mechi ambayo inahitaji kila mtu kuhisi kwamba bado hatujapita.
Yaani tayari mnapoenda uwanjani mamene kuna kazi tunatakiwa tuifanye, bado hatujapita.
Yeah, yeah.
Mechi bado hiyo.
Lakini ukienda pale na kwamba shughuli imeshaisha, tunataka kuonyesha pira biriani, tunataka pasi nyingi, watu wanaweza
Yeah. Yeah, inaweza ikarudi mambo ya nani wa
Haina kacholi hiyo.
ya UD Songo.
nani wa UD Songo, kwa sababu hakuna tofauti ya mechi ile na hii. Tofauti ni kwamba Simba kashinda hii ile iliyopita, lakini ile ilikuwa ni draw. Kwa hivyo expectation, yani matarajio ya watu ni kwamba kama tumeweza kutoa draw ugenini, wameshatoka. Yaani kibinadamu huwa hiyo haiwezi kukwepa. Kwa hiyo inahitaji watu kuwa mara nyingi wanawakumbusha bana, bado shughuli bado, kama mwalimu alivyozungumza, yeye anaona shughuli bado.
Shughuli bado tunahitaji.
Kwa hiyo naamini mazungumzo yake yote mbele ya wachezaji ni kwamba bado tuko half time na tunatakiwa tukaimalize mechi.
Mimi nafikiri Alex, kama Simba, kwa sababu wengi wao walikuwepo wakati wanacheza na Nkana, nafikiri wakiangalia mazingira ambayo walipita dhidi ya Nkana wakiyavaa kwenye kuelekea mchezo wa kesho, wanaweza wakawa kwenye wakati mzuri, kwa sababu ile pamoja na kwamba walifungwa na Nkana 2-1 ilikuwa away, hapa walihitaji matokeo chanya ili waweze kufuzu, na kama unakumbuka ile mechi ilimalizika kwa 3.
Yataka kufanana. Waliruhusu bao la mapema, mlima ukawa mrefu, walishinda kwa 3-1.
Ehe. Lakini wao walihitaji lile goli la mwisho dakika za mwisho ili kufuzu, kwa sababu kama ingeishia 2-1 ina maana mechi ingerefushwa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hata kwenye mazingira ya mechi wakiingia na mentality kama ile kwamba bado tuna deni, watakuwa kwenye wakati mzuri, kwa sababu kwanza wataingia wakiwa na ile hali ya upambanaji ambayo itakuwa ina faida kwao. Lakini kama wakiingia wamerelax kama anavyosema Kiemba, ina maana mechi itakuwa nyepesi kwa wale wa Nigeria. Kwa sababu gani? Hata wao wataona kumbe kama walicheza away wakiwa wana hali hii, lakini wako nyumbani kwao alafu wanacheza wakiwa dhaifu, ina maana hata wao wanaweza katake advantage, wakipata goli wale, mechi inakuwa ngumu kwa Simba tena.
Wewe ukipata goli maanake sasa Simba inabidi wafunguke, waanze shughuli nyingine. Okay,
Plani B inaanza kuhitajika.
hapo hapo inaanza.
Yeah.
Bwana, wanachama wa Simba baada ya kuhamasishwa, wanachama wa Simba tawi la kule mkoani Morogoro wao wamejipanga kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusapoti timu yao katika mchezo huo wa kesho.
Mimi naitwa Msami Fadhili Salimu, ni katibu msaidizi wa Shujaa Sports Club tawi la Simba Morogoro. Kuelekea mechi ya Simba dhidi ya Plateau ya Nigeria kesho kwenye klabu bingwa, sisi kama tawi tumejipanga kikamilifu, kwa maana tutatoka hapa tukiwa kamili, kosa si chini ya tatu zitatoka hapa kwenda Dar es Salaam kwenda kuisupport timu yetu ya Simba, lakini tukiwa na matumaini makubwa ya kurudi na ushindi, ushindi wa kishindo. Umeona bwana, wenzetu bwana, wao wamesema wanawapokea wageni, tumeona wamewapokea wageni na mbwembo kibao, lakini mwisho wa siku aibu itakuwa ni ya kwao, ila sisi tunajua Simba timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, wachezaji wa viwango na imeenea kila idara. Kwa hiyo nikuhakikishie tu sisi kama tawi tuna uhakika tunarudi na ushindi, ushindi wa kishindo kusogea hatua inayofuata. Safari, kwa sababu mechi ni saa 11 jioni hapa, tutatoka kwenye saa 12 asubuhi mpaka saa 1. Safari ndo itaanzia hapa tawini, tutatoka hapa pale, safari ndo itaanza kwenda Dar es Salaam kwenda kuisupport timu yetu. Alichotakiwa kukifanya ni kuja mapema kujiandikisha kwa ajili ya safari, na ya kwenda na kurudi shilingi 14,000, lakini bahati nzuri siku hizi tuna mfumo wa kadi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba hasa kupitia tawi letu la Shujaa Morogoro Wote wana kadi zile na wameshanunua tiketi zao kupitia simu. Kwa hiyo hakuna shabiki atakayetoka Morogoro afu akaishia kuangalia mpira kwenye TV Dar es Salaam, hapana. Kwa hiyo shabiki atoka Morogoro akiwa na uhakika kwamba anakwenda kuingia uwanjani, tiketi yake, yani anapanda kwenye gari tayari anajua kwamba ana uhakika wa tiketi tayari. Kwa hata kama kesho tukuta tiketi zimekwisha, lakini watu wa Morogoro hawana wasiwasi. Tiketi zote, kila mtu ana tiketi yake. Wote ambao wamejiandikisha kwa ajili ya safari hizo Costa tatu, wote kila mtu ana tiketi yake.
Hao ni baadhi ya wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba mkoani Morogoro wakijipanga kwa ajili ya kuja kusapoti mchezo huo. Kule Zanzibar, KVZ nao kesho wana shughuli nzito katika michuano hii ya vilabu barani Afrika. Mwenzetu Abubakar Kisandu anakuja na taarifa zaidi.
Mchezo wa marejeano wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya timu ya KVZ kutokea Zanzibar dhidi ya timu ya Al Amal Atbara kutokea Sudani utachezwa kesho saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Amani. Mchezo wa kwanza uliopigwa Jumamosi iliyopita Novemba 27 huko Khartoum, wenyeji Al Amal Atbara walipata ushindi wa bao 1-0. Hivyo mchezo wa kesho KVZ inalazimika kupata ushindi kuanzia mabao 2-0. Kocha mkuu wa KVZ Sheha Hamisi amesema mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na wapinzani wao alivyowaona, lakini anachojivunia wachezaji wake wako vizuri kuelekea mchezo huo.
Wachezaji wangu wako vizuri sana, performance iko vizuri sana. Kubwa zaidi, naomba sana Wazanzibari wote watuombee dua katika mechi hii, kwa sababu mechi hii sio rahisi kama ambavyo wamefikiria watu. Inawezekana pengine Wazanzibari wameona kwa kuwa sisi tumefunga goli moja Sudan kule, wanaifikiria kama hii mechi rahisi. Kwa kweli sio mechi rahisi. Kwa kweli timu naiheshimu sana, ina wachezaji wazuri sana, wana wazoefu sana wachezaji wao, wako vizuri sana kwa kweli.
Nahodha wa KVZ Ibrahim Mohamed Sangula amesema kutokana na maandalizi mazuri waliopewa na mwalimu wao, wana imani kesho watapata ushindi na kusonga mbele katika hatua ya pili.
Kuelekea mchezo wa kesho, kuna matarajio mazuri sana kwa sababu tumejiandaa vizuri katika mazoezi yetu. Mwalimu ameshaandaa kila kitu kwa mchezo wetu wa kesho. Tunachoomba ni sapoti ya Wazanzibari kuja kutusapoti kesho, kwa sababu tuko home ground. Matarajio yetu Wazanzibari, sapoti yao kubwa kutuombea dua na kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Kwa upande wa timu ya Al Amal Atbara kutokea Sudani, kocha wao mkuu Mohamed Abdallah amesema mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na mchezo wa mwanzo alivyouona uliochezwa huko Sudani, huku akiwaahidi mashabiki wake kufanya vizuri katika mchezo huo.
أول شيء التحية للشعب الزنجباري الراقي الجميل، إحنا وسط أهلنا وعشيرتنا، ووجدنا معاملة ممتازة جدا جدا، شعب طيب، وإن شاء الله نتمنى أن نقدم مباراة تليق بعظمة الشعبين الشقيقين، الشعب السوداني والشعب الزنجباري.
Nashukuru kwa mapokezi tuliyopata hapa Zanzibar. Tuna mahusiano mazuri kati ya Sudani na Zanzibar, na mechi ya kesho timu itakayocheza vizuri inaweza ikashinda. KVZ tunajua ni timu ambayo inacheza kwa ushindani na kuelewana, ina mwalimu mzuri, ina wachezaji wazuri, na kule Khartoum ilionyesha mchezo wa ushindani zaidi.
وأنا بفتكر أن هم أسياد القارة في منشط كرة القدم، وفريق ومدرب كبير ولاعبين ممتازين.
Na katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Zanzibar inawakilishwa na Mlandege, ambapo mchezo wa kwanza uliochezwa Amani visiwani Zanzibar Novemba 28, Mlandege kufungwa mabao 5-0. Kesho Jumamosi, Mlandege watakuwa wageni wa Sfaxien, ambapo ana mlima mrefu kupindua matokeo kutoka 5-0 mpaka kushinda kuanzia 6-0 ili wasonge mbele, jambo ambalo ni gumu, japokuwa katika soka lolote linaweza kutokea. Kutoka hapa Zanzibar, mimi na Abubakar Khatibu Kisandu wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante Kisandu kutoka hapo Zanzibar. Wawakilishi KVZ ugenini walipoteza bao 1-0 kule Sudan. Kesho wana kazi moja tunawao kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Mlandege wao wako Tunisia kule Afrika ya Kaskazini kule kwa majiant.
Eh, eh,
Kwa hiyo nafikiri wao wana mlima mrefu kidogo. Namungo nafikiri shughuli walishairahisisha wao.
ya.
Jumapili ni kupasha moto tu kiporo na kitafutia tu kama chai au soda yoyote basi unashushia.
Au kama ni ubwabwa basi unaweza ukaupiga hata na kisamvu.
Jamani, lakini mechi hiyo
Mechi ipi?
Mechi ni ngumu kwao, lakini
mechi inakuwa
Mbwiga, ipi mechi unasema?
hiyo Simba lishapigwa nne hapa, akaenda wa Mufulira
Yeah. Ipi unasema mechi? Namungo. Si mechi inachezwa pale pale alipokula tatu ndio inachezwa tena pale pale.
hivyo narudiwa tena huko.
pale pale.
Sasa kumbe pale pale Azam Complex.
Basi shughuli haina tena, mwembe wa uani huo, mwembe wa uani huo, wala ushiki makota kota, unaokota tu pesa kumbe.
Huo mwembe. Sasa nakuka zenyewe. Wewe unaweka zako kuandaa kisu na maji ya kuoshea.
Una tatabu.
Unabunya tu kirahisi.
Ah.
Nafikiri ni nafasi kwao kwa wawakilishi wengine hao kuweka rekodi zao pia, kwa sababu unaweza kuweka rekodi.
Namungo shiko mara ya kwanza unaweka rekodi, unampa mtu 9.
Yaani kwa sababu kama target namba 1 ni kufuzu, lakini
Rekodi.
Alafu sasa
target namba 2 ni kujitangaza Afrika kwamba kuna Namungo pia.
Na Namungo shughuli ipo, tunapata starehe, kapeti.
Ndio unaiona burudani.
Sio ile kila saa tunaangalia minazi, hakuna Namungo kitu kama ndege eh.
Ndege, pira ndege.
Hamna pila ndege sasa.
Ah, kuna pira ndege. Draft.